Jamani, wapambe wa Yesu upo? Jamani, watakatifu wa Yesu upo? Jamani, mabibi harusi wapo hapo? Jamani, mabwana harusi wapo leo?
Baba yetu mwenye uweza wote, ndiwe Mungu na zaidi hakuna. Hasa ndiwe tegemeo letu katika maisha yetu. Kabla hujaweka misingi ya dunia, ulijua Bwana mchana leo kutakuwa na sherehe au ibada hii, e Mfalme. Ninakuhitaji e Jehova Mfalme, wewe ambaye ulikuwa unajua. Sisi Bwana tu wanadamu ulikuwa hatufahamu, lakini Jehova tulipopata kufahamu mchana wa leo, tunakuhitaji Mungu Baba kuwa katikati yetu. Tunakuhitaji Jehova Mfalme, achilia uwezo e Mfalme, acha Roho wako atumie watumishi wako ili wakuongoze sawa na kusudi lako. Tunakuhitaji Mtakatifu wa Israeli, acha mbingu zifunuke kwa ajili ya jina lako, ili Jehova Mfalme shangwe ipatikane mchana wa leo. Tunakuhitaji Baba e Mfalme, fungua Baba pamoja nasi ibada hii, atuongoze sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la mwana Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu nataka nimuite Reverend John Kadenge ambaye ni mwenyeji ili aweze kutukaribisha hapa kwake. Mzee, karibu.
Bwana asifiwe. Naweza kwa vile ambavyo mipango hii ilipangika, na mnajua kwamba wakati huu tulionao ni wakati mkavu ambao una shida nyingi kabisa, lakini Bwana, kwa sababu ya mapenzi yako ni makuu yasiyowezekana, pasipo njia unaweza kutoa njia. Basi kwa wakati huu na saa hii nawakaribisha wote ambao mlifika katika mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nichukue nafasi hii, mimi pia ni mwenyeji. Nataka nichukue nafasi hii ili niwakaribishe hapa kwa wale wageni kabisa ambao hawajafika hapa. Ni Watala Na hii ni kanisa ya KIFC. Yule mwimbaji tafadhali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza. Waweza, unaweza, Bwana, wewe waweza. Hebu paza sauti yako, mwambie Yesu anaweza, alafu pige makofi tu mazuri kwa Yesu. Piga hivyo makofi tu. Sisikii makofi yenu tafadhali, piga makofi. Ongeza makofi kwa Yesu, makofi, makofi, makofi. Hey, unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza. Waweza, waweza Bwana, unaweza. Hey, wainua, wainua, Bwana wa mabwana, wewe wainua. Mwambie Yesu unaweza, unaweza. Hey, wabariki, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe waweza. Waweza, unaweza. Oh, wainua, wabariki, Bwana wa mabwana, wewe waweza. Waweza, Wewe Bwana wa mabwana, wewe Bwana wa mabwana, wewe Bwana wa mabwana, unaweza Bwana, waweza, wewe Bwana wa mabwana. Sasa namna hiyo tunasema Bwana unaweza. Ndio, ndio, ndio. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Bariki, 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 bariki. Nikisema unabariki unasema Yesu tafadhali, sema Yesu. Bariki, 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 bariki. Inua, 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 inua. Tunataka kuruka sasa, ruka juu namna hiyo. Ruka, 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 ruka. Inua. Dase, dase, dase. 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 Vina, vina, vina. Vina, vina, vina. Vina, vina, vina. Vina, vina, vina. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Sema na vigelegele kwa Yesu. Sioni watu wakimshughulikia Mungu tafadhali. Cheza, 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 cheza. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Bi harusi ashughulika. Bi harusi ashughulike. Bwana harusi ashughulike. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Kila mtu ashughulike. Oh, milele uinuliwe. Oh, milele uinuliwe. Oh, milele uinuliwe. Oh, milele uinuliwe. Yesu Kristo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Basi tutafute mahali tukae. Kipindi tulichofika, nataka nimuite Wasia ili aweze kuendelea pale ambapo tumefika.
Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Nawasalimu katika jina la Bwana. Shika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona pale ulipo, usinyoshe mkono at least. Ni vizuri sana. Mungu awabariki kwa kuniona. Nitakuwa na mambo mengi sana hapa na sitaki kumsahau mke wangu ambaye ameandamana nami kwa sababu ya shughuli hii, ili kwamba kuja kuwapatia mfano wale ambao tutawaunganisha, waone kwamba kila watakapoenda pia wakiwa na bibi zao, huyo ni Bwana, si kwamba ni shetani, ni Bwana. Maanake mkionekana na watu wengine ambao sio hawa ambao tutawaunganisha leo, mtaleta maswali huko nyanjani na mwisho wake mnaweza kudhaniwa mabaya. Kwa hivyo nimemleta, na si kwamba namleta tu hivi leo, ni tabia zetu kutembea mahali pamoja. Bwana Yesu alikwe amba. Kwa hivyo nataka tumpatie nafasi atusalimie, halafu niendelee. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta mahali hapa katika hafla hii ya siku ya leo. Kwa majina yangu ni Agnes Mapinga, nikiwa nimetoka sehemu za Sabaki. Nimeokoka, ninampenda Kristo, na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba mtu kama amekombolewa, amegeuka, amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atukuzwe. Na nafikiri upya huu ambao umekuwako ndio umefanya hao wanangu siku ya leo wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaenda kuingia maisha mapya ya ndoa wanangu, na ninachotaka kusema ni kwamba wakati mkiwa katika maisha ya ndoa, kumbukeni tu neno la upendo, la kuvumiliana pamoja na msamaha, na maisha yenu yatakuwa maisha mazuri ambayo wengine wanaweza kuiga. Sasa nipoteze wakati, kwa hayo machache nasema Mungu awabariki sana.
Asante mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nipoteze wakati. Soma pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo, mlango ni wa 2, fungu lile la 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Endelea. Na ule ubavu uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya mwanamume ni mwanamke. Na ukitaka kuteseka maishani mwako ni yule yule mwanamke ambaye yuko pale, awe hakupi furaha, wewe ndio utakuwa mtu wa kuteseka kabisa. Nashangaa mimi kwamba watu wengine hukaa kazini na kule akitoka kazini akasema naenda kuangalia wanangu. Bake ndanoho kare mami yao kaho vinatukisa kare kuko aiko mami yenu. Besa mbata kurawalaga ukaololea nao na anaondoa roho mzini kusikira raha we jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoka kule ile lengo na shabaha anakuja kumwangalia mkewe hapo. Ela ano vitakalani visingwa, naenda tu nikaangalia watoto wangu na wochambao wangu utagerwa karika mwanya. Boka fikao chala kunda mona ye mama iye. Inakala kazi ya kuadumula hunzi. Aiko no mienu. Hata kudera. Na au ambao na zaone ndio zaona mti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kweli, kwa sababu hata kama furaha ya baba pia ni watoto, lakini furaha ya kwanza ambayo amepawa mwanamume ni mwanamke. Bwana Yesu alikwe. Leo nimefika mahali hapa kuwapatia furaha zenu kikamilifu, hata vindakala na cheti kamare. Bwana Yesu alikwe. Siku kala kari vivi rero vina cheti kamare kisha na sai kwangisa. Bwana Yesu alikwe. Maana bila shaka kuna mala akale mtu ande kusaidia. Vikara na ujirani mama. Nini mufurahi ari ahundo mbwisanyarero. Kuna mala ukimuhirika kwa nyumbani kwenu. Zeri na amani zikafike kuko nyumba hiyo. Chalata wereka seka ho nyuma. Ela vivi na kupa maarifa. Bwana Yesu alikwe. Ukifika hao henda mautugo kala ahende mwimo moyoni. Na mala nikwambire hata leso rikenda patikanahi undarigero. Chala zaridhika huyo jamaa hariahu. Hata karipata hileso andakurehera. Madera gandangira nyumbani kwa unji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ela ni lazima uyahu ahende mwi momoyoni be madera gadze asiyohenda mwi uyahu vindakoseka. Kavineno vinani vino. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mungu, tunalibariki neno lako ambalo tumelisikia mioyoni mwetu ili likatusaidie katika jamii zetu. Na libariki neno lako na wabariki wanao, ni kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi.
Maisha ya mke na mume waliounganishwa kwa ndoa iheshimiwe na watu wote. Kanuni za ndoa: heshima, upendo, uvumilivu, zaidi sana mawasiliano, mtaishirani milele.
Haya, tunaita sasa ni yule bwana harusi akija mbele ili tuje tuwaunganishe.
Kanuni za ndoa: heshima, upendo, uvumilivu, zaidi sana mawasiliano, mtaishirani milele. Kanuni za ndoa: heshima, upendo, uvumilivu, zaidi sana mawasiliano, mtaishirani milele. Mnapopata matatizo, msikimbilie kwa jirani, mpeni Mungu shida zote, ana ujuzi kutatua. Mnapopata matatizo, msikimbilie kwa jirani, mpeni Mungu shida zote, ana ujuzi kutatua. Kumbuka, kumbuka sana, Mungu huchukizwa na talaka. Iheshimuni ndoa yenu, naye Mungu atawabariki.
Huyo ni bwana harusi Emmanuel Kadange Nguma anapoingia wakati wake kwa ajili ya kuunganishwa yeye na mkewe.
Kumbuka, kumbuka sana, Mungu huchukizwa na talaka. Iheshimuni ndoa yenu.
Ni kitu cha kipekee ambacho labda anapotoka hapa atatueleza baadaye kama atakuwa anajisikiaje.
Alichonganisha Mungu Baba, alichonganisha Mungu Baba, alichonganisha Mungu Baba, alichonganisha Mungu Baba. Iheshimuni ndoa yenu, naye Mungu atawabariki. Kumbuka, kumbuka sana, Mungu huchukizwa na talaka. Iheshimuni ndoa yenu, naye Mungu atawabariki. Mnapopata matatizo, msikimbilie kwa jirani, mpeni Mungu shida zote, ana ujuzi kutatua.
Unapopata matatizo, usikimbilie kwa jirani, mpeni Mungu shida zote. Alichonganisha Mungu Baba, alichonganisha Mungu Baba, atakachounganisha Mungu, mama mkwe usitenganishe, mashemeji wasitenganishe, hata mchungaji asitenganishe, hata polisi asitenganishe. Cheza, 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 mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. We have nothing. Mwanadamu asitenganishe, mwanadamu asitenganishe, mwanadamu usitenganishe, mwanadamu usitenganishe.
Acha Bwana nakualika rasmi uwe katikati yetu na kila jambo litendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naamini kwamba utatenda hivyo ni kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi.
Amen.
Amen. Amen. Tena mwakujua hii ni ndoa ambayo ni takatifu na imeheshimiwa na Paulo, na haifai mtu yoyote kuingia. Mmekaa miaka hiyo yote kabila kuingilia jambo hili. Mmekubali kuoana katika hali ya Kiafrika na mmevumilia mpaka mmefikiria kwamba leo mkapate kuunganishwa. Ni jambo ambalo mmelifikiria sana, si jambo la haraka kama vile inavyokuanza. Lakini sasa nataka niseme hii ndoa, kuna sababu tatu za muhimu katika ndoa. Ya kwanza, ndoa imeamuriwa ili watoto wazaliwe, walelewe katika kumcha Mungu na mafundisho ya Mungu. Ndoa imeamuriwa ifanyike ili watoto wazaliwe na walelewe katika hali za kiungu. Hao watoto wenu.
Jamani, mabibi harusi wapo hapo. Jamani, mabwana harusi wapo leo.